Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sasa namwita mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa awasilishe hoja yake. Mheshimiwa Dennis Londo, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwako taarifa ya shughuli za Kamati ya Kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 136 15 ya kanuni za kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha kwako kwa bunge lako tukufu taarifa ya mwaka ya shughuli za Kamati ya Kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kipindi hicho nilichotaja hapo juu, Februari 23 mpaka Januari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani kwako. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 142 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, taarifa hii imegawanyika katika maeneo makuu yafuatayo. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla ikiwemo msingi wa shughuli za kamati, mbinu na zilizotumika pamoja na orodha ya shughuli zilizotekelezwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Sehemu ya pili inafafanua shughuli zilizotekelezwa na uchambuzi na yaliyojitokeza wakati wa utekelezaji ikiwa ni pamoja na mafanikio na changamoto. Sehemu ya tatu inatoa maoni ya jumla na mapendekezo ili kuliwezesha bunge lako kufanya maamuzi. Na nne ni hitimisho na kutoa hoja kwa ajili ya bunge kuwezesha kujadili na kufanya maamuzi. Njia iliyotumika kutekeleza majukumu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza majukumu ya kamati kama ilivyotajwa na kanuni ya 142A ya kanuni ya kudumu ya Bunge za Februari 2023, kamati ilitumia njia kuu tatu kama ifuatavyo. Moja, kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyo chini ya taasisi zinazosimamia. Mbili, kusoma na kuchambua taarifa za utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zinazosimamia. Na tatu, kuandaa na kutoa maoni na ushauri yatokanayo na taarifa za wizara na taasisi tunayosimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shughuli zilizotekelezwa katika kipindi cha 2023-2024, kamati ilipata wasaa wa kutekeleza majukumu yake mbalimbali ambayo imepewa kwa mujibu wa kanuni ya 137 na nyongeza ya 8 ya kanuni ya 7 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanikiwa kufanya ziara katika mikoa 11 ambayo ni Mwanza, Mara, Tabora, Singida, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Arusha, Tanga na Mbeya, ambako kote kamati ilikagua miradi zaidi ya 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza au kusimamia Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu la bajeti namba 56 katika mwaka wa fedha 23/24, ofisi hii ilipokea ama iliidhinishiwa fedha zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Disemba 21, ofisi hii ilipokea jumla ya bilioni 733.6 sawa na asilimia 68 ya fedha iliyoidhinishwa kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu namba 2, Tume ya Utumishi wa Walimu kwa mwaka wa fedha 23/24 iliidhinishiwa jumla ya bilioni 17.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, mishahara ni shilingi bilioni 8.8 sawa na asilimia 41, matumizi mengineyo bilioni 7.7 sawa na asilimia 33 ya miradi ya maendeleo ni shilingi milioni 670 sawa na asilimia 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati iliarifiwa kuwa hadi kufikia Disemba 31, 2023, Tume ya Utumishi wa Walimu ilipokea na kutumia jumla ya bilioni 7.9 sawa na asilimia 46 ya kiasi cha bajeti ambayo iliidhinishwa na bunge lako. Kati ya fedha hizo bilioni 4.7 ni mishahara, bilioni 2.7 ni matumizi mengineyo na shilingi milioni 509 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama ilivyo kwenye kielelezo namba 2 ya taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kamati yetu iliangalia mafungu namba 26 ya sekretarieti za mikoa.
ambayo yaliidhinishiwa bilioni 28,281.3. Kati ya fedha hizo mishahara ni bilioni 73.7, matumizi mengineyo ni bilioni 107.7 na fedha za miradi ya maendeleo bilioni 99.8 kama ilivyo kwenye kielelezo namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Disemba 31, 2023 jumla ya shilingi bilioni 117 sawa na asilimia 41 ya fedha zote zilizoidhinishwa zilipokelewa kama inavyoonekana katika kielelezo namba 3. Ofisi za mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri za wilaya, majiji na miji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya 23/24 mamlaka za serikali za mitaa ziliidhinishiwa na bunge lako trilioni 7.7. Kati ya hizo trilioni 5.3 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na trilioni 2.4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi Disemba 23 jumla ya trilioni 3.5 zilipokelewa sawa na asilimia 45.2 ya bajeti iliyoidhinishwa, na kati ya fedha hizo zilipokelewa kiasi cha bilioni 2.6 sawa na asilimia 49.9 ya matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 835 sawa na asilimia 34 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla hali ya utolewaji wa fedha ambazo zimeidhinishwa na bunge lako kupitia bajeti ya ofisi hii kinaridhisha, kwani katika uchambuzi wa kamati umebaini zilizotolewa katika fungu namba 56 2 na pamoja na fungu 26 ya sekretarieti za mikoa kwa ujumla ni asilimia 21.9 ya fedha zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati kwa ajili ya wizara na taasisi ambazo tunasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vikao vya kamati vilivyofanyika mwezi Oktoba na Januari 2024, kamati ilipokea, ilichambua na kujadili taarifa za Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na taasisi zake. Utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya ofisi za halmashauri na sekretarieti za mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilijadili taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu ujenzi wa ofisi za halmashauri ili kujua hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi hiyo. Kamati imebaini kuwa serikali imefanya juhudi kubwa katika kuimarisha utendaji wa sekretarieti za mikoa na halmashauri za wilaya, jambo ambalo limeleta tija kubwa na urahisishaji wa huduma kwa wananchi nchini. Kamati inaipongeza serikali kwa ujenzi wa ofisi mbalimbali za mikoa na halmashauri za wilaya na miji nchini. Utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya elimu, madarasa, madawati, maabara na maktaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea taarifa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusiana na utekelezaji wa miundombinu hiyo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2020 ilitamka wazi kuunda serikali itakayoimarisha rasilimali watu kama inavyotamkwa na ibara 80A ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka juhudi kubwa katika kuhakikisha miundombinu ya elimu inaimarishwa katika shule za msingi na sekondari ili kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Uwekezaji huu kupitia miradi mbalimbali kama vile SEQUIP, Boost na EP4R imelifanya taifa kushuhudia mabadiliko makubwa ya mazingira ya kutolea elimu kwa shule za msingi na sekondari nchini, hali iliyopelekea ongezeko la wanafunzi katika shule za msingi na sekondari na kusababisha upungufu wa madawati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upandaji miti, utunzaji wa mazingira na uwezekano wa miradi ya hewa ukaa katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri nyingi nchini zimekuwa zikikumbwa na uharibifu wa mazingira na ukataji ovyo wa miti. Hali hii imekuwa ikisababisha pamoja na mambo mengine ongezeko la hewa ukaa angani. Hali kadhalika kukosekana kwa misitu kunasababisha halmashauri nyingi kushindwa kutekeleza jukumu lake la utengenezaji wa madawati na samani kwa gharama nafuu. Kamati inaona kuwa ni wakati mwafaka sasa kwa halmashauri kuweka mikakati ya kuanzisha misitu ya halmashauri itakayowezesha upatikanaji rahisi wa mbao kwa ajili ya samani mbalimbali katika ofisi za halmashauri na katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia imebaini uwepo wa misitu katika halmashauri unaweza kuleta faida kubwa kwa halmashauri kufanya biashara ya ukaa. Mfano mzuri ni katika halmashauri za Tanganyika, Mbulu na Katavi ambazo zinatarajia kukusanya mabilioni ya hela kutokana na biashara ya ukaa kutoka kwenye misitu ya vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia ina jukumu la kusimamia mamlaka za serikali za mitaa na tulipokea taarifa na kujadili katika maeneo mbalimbali. Na katika uchambuzi wa kamati ilibaini mambo mbalimbali kama ifuatavyo. A, kamati imebaini kuwa katika baadhi ya halmashauri watumishi hudumu kwa muda mrefu na hivyo kufanya kazi kwa mazoea na jambo hilo halikubaliki. B, Kamati imebaini kuwa serikali hupeleka fedha nyingi katika halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kuwaletea wananchi maendeleo. Hata hivyo, imebainika kuwa wasimamizi na utekelezaji wa miradi hiyo, hasa watendaji katika ngazi ya kata na wanasiasa katika ngazi ya kata na vijiji ndani ya mamlaka za serikali za mitaa, hawana utaalamu au taaluma ya miradi wanayosimamia, hivyo kupelekea usimamiaji na ufuatiliaji miradi hiyo kuwa mgumu. C, imebainika kuwa mamlaka za serikali za mitaa katika ngazi ya kata na vijiji, maslahi ya viongozi katika ngazi za kata, mitaa, vijiji hapa nchini bado yako chini. Hata hivyo, imebainika kuwa hata utoaji wa maslahi hayo hutofautiana kati ya halmashauri moja na nyingine. Aidha, baadhi ya halmashauri hazina utaratibu wa kutoa posho aina yoyote kwa watendaji wa vijiji na mitaa. Kamati inashauri serikali kutoa mwongozo wa halmashauri zote nchini kuweka utaratibu wa ulipaji wa posho za viongozi katika ngazi ya kata, mitaa na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la matumizi mengineyo ya fedha za mapato ya ndani. Kamati ilijadili taarifa kuhusu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri na upangaji wa matumizi ya mapato mengineyo. Kwanza, kamati inaipongeza serikali kwa kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua kwamba moja ya majukumu makuu ya halmashauri ni kupeleka maendeleo mijini na vijijini. Hata hivyo, kutokana na serikali kuu kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo, kamati imebaini kuwa halmashauri nyingi zimeongeza utegemezi kwa serikali kuu na kujiondoa katika jukumu lake la msingi la kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hali hii imesababisha miradi mingi ya maendeleo ambayo imeanzishwa kutokamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini katika mapungufu ya mifumo na miundo ya watumishi wasio waaminifu katika suala zima la ukusanyaji na usimamizi wa mapato katika ngazi mbalimbali. Kutokana na matumizi ya mifumo ambayo inapelekea uwezekano wa kuwepo kwa mianya ya upotevu wa makusanyo ya mapato, kamati inaishauri serikali kuchukua hatua madhubuti kudhibiti watumishi wasio waaminifu na kuweka mifumo inayofaa ili kuziwezesha halmashauri kukusanya mapato kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la michezo katika shule ya msingi na sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua serikali imeweka sera na miongozo mbalimbali inayopaswa kutekelezwa ili kukuza michezo kwenye shule zetu nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo wa Kilatini unasema mens sana in corpore sano, a health mind in a health body. Kwa tafsiri isiyo rasmi, maana yake ni akili safi inakaa kwenye mwili safi. Na ujenzi wa taifa hili la vijana wenye afya na siha njema linategemea sana kujishughulisha hasa katika sekta ya michezo. Hivyo serikali inapaswa kuwekeza zaidi katika miundombinu ya michezo ili kujenga taifa imara lenye vijana ambao wanaweza kuwa na tija kwa taifa letu. Utekelezaji wa miradi ya SEQUIP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea na kujadili taarifa kuhusiana na miradi hiyo ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni dola za Kimarekani milioni 500 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 1.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi huu ni kuboresha elimu ya sekondari nchini na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za sekondari ili kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari, kuweka mazingira salama ya elimu kwa wasichana waliopo katika shule za sekondari, pamoja na kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanamaliza elimu ya sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uchambuzi tulibaini kwamba changamoto kubwa ambayo ipo ni miradi kutokumalizika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea taarifa hiyo na katika uchambuzi wa kamati kupitia taarifa ambayo iliwasilishwa kwetu na TARURA ama TAMISEMI ambaye ni msimamizi wa taasisi hii ya TARURA, kamati imebaini kuwa uwiano wa viwango vya barabara kati ya barabara za udongo, changarawe na lami ni mdogo sana. Kamati imebaini kuwa sehemu kubwa ya barabara zinazohudumiwa na TARURA, asilimia 69 ni za udongo. Hali hii ikisababisha barabara nyingi zinazosimamiwa na TARURA kuharibika kila wakati, hasa katika msimu wa mvua zinazoendelea kama sasa. Na katika muktadha huu, serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kwa matengenezo makubwa ya mara kwa mara kwa barabara zile zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali hii kamati inashauri TARURA kuanza kupandisha barabara nyingi za udongo kwenda kuwa barabara za changarawe, zikijumuisha ujenzi wa mifereji ili kuzuia athari za mmomonyoko wakati wa mvua nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kamati ilielezwa kuwa katika mwaka wa fedha 23/24 TARURA iliidhinishiwa na bunge lako shilingi bilioni 818 kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Disemba 2023 fedha zilizopokelewa na wakala Exchequer ni bilioni 339.2 sawa na asilimia 47.7 ya bajeti ya mwaka. Hata hivyo, fedha taslimu ambazo zimepokelewa hadi Disemba 31 ni bilioni 82.5 sawa na asilimia 12 ya bajeti ya mwaka. Upokeaji huo wa fedha umewezesha utekelezaji wa kazi za ujenzi na matengenezo ya barabara kwa kipindi cha mwaka 2023 kufikia asilimia 38.8 ya malengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati haijaridhishwa kabisa na hali hii ya upelekaji wa fedha za bajeti kwa TARURA, hasa ukizingatia kuwa katika kipindi cha hivi karibuni kumeripotiwa kuwepo kwa uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara nchini kulikotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na ikumbukwe kuwa bunge lako lilipitisha bajeti hii ya bilioni 808 na serikali iliahidi ndani ya bunge lako kutoa bilioni 350 za ziada kwa TARURA. Kamati inasikitika kwamba hata fedha hizi pia bado hazijapokelewa mpaka sasa. Shirika la Masoko Kariakoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Shirika la Masoko Kariakoo na kujadili. Tulichambua taarifa ya kamati na tulibaini mambo mbalimbali pamoja na changamoto nyingi ambazo Kariakoo inaendelea kukumbana nazo. Maafisa wengi wanaokaimu nafasi zao bado hawajawa confirmed. Swala la mabasi yaendayo kasi DART. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wake kamati imebaini kuwa DART imeendelea kutekeleza vyema majukumu yake tangu awamu ya kwanza mpaka ya tatu. Imebaini kuwa utekelezaji na utolewaji wa huduma zinazotokana na mradi huu na namna mradi ulivyo umeifanya Tanzania kuwa mfano, na hii imefanya takriban nchi 12 kuja nchini kwetu kujifunza uendeshaji wa usafiri mijini kwa kutazama mafanikio ya DART. Pamoja na mradi wa DART, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kwa nchi kadhaa za Afrika bado umekumbwa na changamoto nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kufanya tathmini ya kina kuhusiana na uendeshaji wa mradi huu wa mabasi ya mwendokasi. Aidha, serikali itazame upya uendeshaji wa DART ili kuona namna bora ya kuimarisha usafiri ambao kwa sasa umekuwa ni adha kubwa kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam, ikiwezekana kwa kufungua milango kwa kampuni na sekta binafsi kutumia miundombinu ya mwendokasi kwa utaratibu ambao wakala utapanga ama utaona unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia ilipitia maazimio ya bunge lako yaliyotokana na taarifa ya mwaka ya ile kamati iliyokuwa inaitwa Usemi iliyowasilishwa kwako mwaka 2023. Kamati ilipokea na kujadili taarifa za wizara inayosimamia na tuliona kwamba kati ya maazimio 7 yaliyotolewa na bunge kupitia kamati ya kudumu ya bunge iliyokuwa inaitwa Usemi, maazimio hayo yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Aidha, maazimio yaliyobaki kamati imefahamishwa kuwa mchakato wake wa utekelezaji unaendelea. Maazimio ambayo bado utekelezaji wake unaendelea ni azimio kuhusu mgogoro wa ardhi katika halmashauri zetu nchini, mgogoro wa ardhi katika jiji la Dodoma, uanzishwaji wa shirika la masoko Tanzania na utungaji wa sheria ya usafiri wa umma mijini. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia utekelezaji wa majukumu ya kamati, mafanikio na changamoto zilizobainika katika kipindi cha Februari 2023 2024, kamati inatoa mapendekezo yafuatayo. A. Upungufu wa watumishi katika sekta ya utawala, afya na elimu ni changamoto kubwa katika maeneo mengi nchini. Kamati inashauri serikali kuendelea na utaratibu wa kutoa ajira kwa watumishi wa kada ya afya, elimu na watendaji wa kata na vijiji ili kupunguza tatizo hili. Aidha, ajira hizo zizingatie maeneo ya upungufu mkubwa ili wananchi waweze kufikiwa na huduma. B. Bajeti zinazopitishwa na bunge lako, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule, barabara na vituo vya afya zipelekwe kwa wakati ili kuleta tija katika uendeshaji wake. Aidha, serikali inapaswa kuongeza nguvu katika usimamizi wa miradi ya maendeleo na kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa watumishi wazembe wanaoshindwa kusimamia matumizi ya fedha zinazopelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, C. Uharibifu wa miundombinu ya barabara ni changamoto iliyojitokeza kwa kiasi kikubwa, hususan katika kipindi hiki ambako mvua nyingi zinaendelea kunyesha. Kamati inashauri kuwa serikali ichukue hatua za dharura na madhubuti katika maeneo yaliyoharibika zaidi kutokana na mvua hizi, ikiwemo kufanya ukarabati wa haraka ili kupunguza athari za wananchi kukosa huduma. Aidha, kutumia bajeti ya dharura ambayo ililengwa kwa ajili ya kuendelea na kukarabati maeneo ambayo miundombinu inaendelea kuharibika. D.
Serikali inapaswa kuendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji na utumiaji wa fedha za kodi na ushuru katika halmashauri zote nchini ili kuziba mianya kwa halmashauri kukusanya mapato kidogo ama kutumia mapato kiholela. E. Maagizo yote yanayotolewa na viongozi wakuu wa serikali yanapaswa kuwekewa utaratibu wa ufuatiliaji wa mipango madhubuti ya utekelezaji wake ili kufanya maelekezo na maagizo haya kuwa na tija pale ambapo viongozi wanapotoa ahadi hizo kwa wananchi wao. F. Serikali kupitia upya kanuni za uendeshaji wa halmashauri kuona nafasi ya wabunge ama mbunge katika usimamizi wa shughuli za maendeleo ndani ya halmashauri, kwani sheria za sasa zinamtambua mbunge kama mjumbe katika baraza la madiwani, jambo ambalo linaathiri maamuzi ya mbunge katika mchango wake kwa wananchi na kusimamia usimamizi utekelezaji katika halmashauri husika. G. Serikali kuendelea kuwekeza katika teknolojia na matumizi ya TEHAMA kama njia mbadala ya kuongeza tija katika utendaji wa kazi. Aidha, matumizi haya yaendane na utoaji fursa za mafunzo kwa watumishi ili kuendana na kasi ya teknolojia. Mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatoa mapendekezo yafuatayo ili kuboresha utekelezaji bora wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa malengo ya uanzishwaji wa wakala wa barabara mijini na vijijini yalikuwa ni kuboresha mtandao wa barabara wilayani ili kukabiliana na changamoto za mapungufu kwenye sekta ya barabara mijini na vijijini, na kwa kuwa pamoja na jitihada mbalimbali za kujengea uwezo TARURA, bado wakala anakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile uhaba wa fedha za utekelezaji wa miradi, kusuasua kwa wakandarasi na baadhi ya wakandarasi kutokuwa na uwezo, mitambo, mitaji ya kutekeleza miradi pamoja na uzembe wa makusudi wa watendaji wa serikali katika usimamizi wa miradi. Kwa hiyo basi, tunaliomba Bunge liazimie kwamba A. Bajeti iliyopitishwa na Bunge kutekeleza miradi ipelekwe kama ilivyoidhinishwa na Bunge. B. Serikali iongezee TARURA bajeti kufikia shilingi trilioni 1.6 kutoka shilingi bilioni 710 kwa miaka minne mfululizo ili tufikie malengo ya 70% ya barabara zetu kuwa za changalawe, 3% kuwa barabara za lami na kujenga vivuko vyote katika barabara zetu. C. Serikali kusimamia kwa makini taratibu za manunuzi kulingana na uwezo wa wakandarasi wanaomba kazi hizo na utekelezaji wake wa miradi husika. D. Serikali kutekeleza mchakato wa kuanzisha hati fungani kwa jina la TARURA Samia Infrastructure Bond kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu za barabara za vijijini na mijini. E. Serikali kutafuta vyanzo vya fedha mbadala ikiwemo kushirikisha sekta binafsi ili kuwezesha TARURA kuwa na fedha za uhakika za kutekeleza miradi yake. F. Kuandaa na kuwezesha wakandarasi wazawa kushiriki kikamilifu kwenye ushindani katika utekelezaji wa miradi ya TARURA. G. Barabara za mijini na vijijini kusimamiwa na jumuiya za watumia barabara hao hasa vijijini kama zilivyo kwa jumuiya za watumia maji, na bajeti za matengenezo ya mara kwa mara ziende kwenye jumuiya hizo badala ya kualika wakandarasi kutoka mijini. Eneo la utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sera ya ugatuaji wa madaraka D by D ambayo dhumuni lake ni kuwezesha TAMISEMI kusimamia na kupeleka maendeleo vijijini imedhoofika, na kwa kuwa hali hiyo imesababisha TAMISEMI kujikita zaidi katika jukumu la utawala na kuacha eneo la maendeleo vijijini bila ya usimamizi madhubuti, na kwa kuwa hali hiyo inaleta ombwe linalopelekea taasisi zingine za serikali kutumia mwanya huo kunyofoa majukumu ya TAMISEMI na hivyo kukinzana na sera ya ugatuaji wa madaraka unaoelekeza TAMISEMI kusimamia maendeleo vijijini. Kwa hiyo basi, Bunge liazimie kwamba A. Serikali isimamie kikamilifu utekelezaji wa sera ya D by D na misingi yake. B. Serikali idhibiti mwenendo wa baadhi ya taasisi za serikali wa kuhamisha mamlaka za utumishi ambazo ndio msingi wa utekelezaji wa sera ya ugatuaji wa madaraka. C. Serikali irejeshe idara muhimu zinazowezesha utekelezaji wa sera ya ugatuaji wa madaraka zikiwemo idara ya uratibu wa sekta na idara ya ujenzi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa pamoja na serikali kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika sekta ya elimu, Bado maeneo mengi yanakabiliwa na uhaba wa madawati, upungufu wa watumishi na kutokumalizika kwa maboma yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi, nyumba za watumishi, vifaa na viwanja vya michezo. Na kwa kuwa uhaba wa miundombinu hiyo unapelekea elimu kutotolewa kwa kiwango kinachostahili. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba A. Serikali kusimamia vizuri matumizi ya fedha za ndani ili fedha hizo ziweze kutekeleza kukamilisha miradi na uendelezaji wa miundombinu ya elimu. B. Serikali kutoa ajira kwa walimu kuzingatia maeneo ambayo yana upungufu zaidi. C. Serikali ije na suluhisho la kudumu la kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinaanzisha programu maalum ya kumaliza tatizo la madawati. Sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha katika miradi ya sekta ya afya kama vile hospitali, vituo vya afya na zahanati, na kwa kuwa kuna changamoto ya uhaba wa vifaa tiba, upungufu wa wataalamu katika vituo vya afya nchini, na kwa kuwa upungufu huu unasababisha huduma za afya kutolewa kwa kiwango duni. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia serikali ifanye tathmini ya gharama na mahitaji ya vifaa vinavyohitajika katika kila kituo cha afya nchini ili kujua ukubwa wa tatizo. B. Serikali iandae mpango kazi na kutafuta ufumbuzi wa kibajeti ili kumaliza tatizo hili. C. Serikali ifanye uwekezaji wa rasilimali watu kwa maana ya wataalam katika maeneo ya hospitali, vituo vya afya na zahanati zote nchini, hasa kwenye maeneo ambayo vifaa vya kisasa vimenunuliwa. Lishe na michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa maeneo ya lishe na michezo shuleni hayapewi kipaumbele na kwa kuwa kuna madhara ya wazi kama vile udumavu, miili kutokuwa imara na magonjwa yasiyoambukiza kutamalaki, na kwa kuwa hali hiyo inapelekea serikali kutumia fedha nyingi kushughulikia matokeo ya kutokuwekeza kwenye maeneo ya lishe na michezo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia A. Serikali iangalie namna bora ya kupunguza gharama ya vifaa vya michezo mashuleni. B. Serikali iweke mkakati wa kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye viwanja vya michezo pamoja na walimu wa michezo mashuleni. C. Serikali ione namna bora ya kuanzisha idara ya michezo na utamaduni katika ofisi ya Rais TAMISEMI itakayosimamia masuala ya michezo kuanzia ngazi za vijiji. D. Serikali iweke mpango madhubuti na unaotekelezeka wa kuboresha suala la lishe shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Kwa niaba ya kamati napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naibu mawaziri Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi na Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange kwa ushirikiano wao kwa kamati. Aidha, nawashukuru watendaji wote wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Adolf Ndunguru kwa ushirikiano wao kwa kamati wakati wote ilipokuwa ikitekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee niwashukuru kwa moyo wa dhati wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga kwa ushirikiano walionipatia katika kipindi chote cha mwaka mmoja cha utekelezaji wa shughuli za kamati. Aidha, natambua na kuthamini michango yao adhimu na kujitoa kwao kikamilifu katika kuhakikisha kamati yetu inatekeleza wajibu wake kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba orodha ya majina yao iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee pia napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Wankanga Mwihambi NDC kwa ushirikiano wake kwa kamati katika kipindi chote kamati ilipokuwa ikitekeleza majukumu yake, pamoja na sekretarieti ya kamati hii kwa kuratibu vyema shughuli za kamati ikiwa ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya taarifa hii. Sekretarieti hii ilikuwa na ndugu yetu Mdidi na dada Sikuzani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya ya kina kuhusu shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo, maoni na mapendekezo ya kamati, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa lipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Naomba kutoa hoja.
Kabla tulianza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.